Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Mungu unaishi milele, Mungu unayestahili sifa na utukufu. Wakati huu Baba, niko mbele zako, ninakushukuru, ninakutukuza, pokea sifa kwa kuwa ni mwema, umetupa uzima, tumeweza kuamka salama. Kipindi hiki Baba, tazama tunapoenda tena kujifunza, kuendelea na somo hili la kuondoa vizuizi vinavyozuilia katika maeneo yetu uliyotupa wewe Bwana, tuweze kufanikiwa. Baba Mungu mtakatifu, naomba neema yako, naomba msaada wako, tusaidie, wasaidie watoto wako hawa, msaidie mwanao huyu anayeenda kusikia ujumbe huu kwa njia ya YouTube, kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya Facebook, na wale wengine Bwana wanaoenda kutumia ujumbe huu na ndugu zao. Neema yako iwe kubwa ya kuelewa neno hili, ya kuelewa ujumbe huu katika jina la Yesu. Katusaidie mfalme wa Yakobo, maana bila wewe sisi hatuwezi kitu chochote. Neema yako iwe kubwa e Bwana, ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu. Na kusalimu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Haleluya. Siku ya jana tulianza somo linalosema ondoa vizuizi vinavyozuilia usipate kufanikiwa katika eneo la mafanikio yako alilokupa Bwana. Ondoa vizuizi vinavyokuzuilia usipate kufanikiwa katika eneo la mafanikio yako alilokupa Bwana. Jana tulianza na kitu kimoja ambacho kimo ndani ya somo hili kwamba je, Mungu ameruhusu watoto wake, yani wana wake, waishi popote tu pale wanapotaka wao wenyewe hawa watoto? Tukasema hapana, Mungu haruhusu wana wake, watoto wake waishi katika maeneo yoyote tu yale ambayo wanahitaji wao, bali Mungu huwa amewaandalia watoto wake, wana wake, amewaandalia maeneo yaliyo sahihi, nchi sahihi, mkoa sahihi, wilaya sahihi, mtaa sahihi, eneo ambalo ni la kufanikiwa huyo mwana wake. Ameliandaa toka kabla hata hajazaliwa huyu mwanawe, hajazaliwa mtoto wake, akaliandaa kwa ajili yake huyo mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitu cha pili leo ambacho tunaenda kujifunza kinasema ya kwamba nitajuaje kwamba eneo hili Mungu hajanipa nikae hapa na niweze kufanikiwa na nimiliki na nistawi? Nitawezaje kujua kwamba mkoa huu, nchi hii, eneo la wilaya hii, kata ama mtaa sijapewa na Mungu niishi hapo na nistawi na nipate kufanikiwa? Nitajuaje? Nitaelewaje? Yani utapataje kujua kwamba hapo hujapewa uishi? Yamkini inawezekana hata mahali ulipozaliwa wewe, umezaliwa hapo, umekulia hapo, umesomea shule hapo, lakini nataka nikwambie Mungu inawezekana hapo hajapanga wewe uishi, hajapanga wewe ukulie mahali hapo, hajapanga wewe uweze kufanikiwa hapo na ustawi hapo maishani mwako. Mungu amekuandalia eneo lililo zuri, nchi iliyo nzuri, amekuandalia kabisa, yamkini mkoa tofauti na ule uliozaliwa, ama wilaya tofauti na ile uliozaliwa, ama mtaa tofauti, kijiji tofauti na kile ulichozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikupe mfano wa mtumishi Ibrahim, baba yetu wa imani. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona huu mfano, naamini umeelewa. Ibrahimu anaambiwa na Mungu atoke katika nchi yake yeye mwenyewe na jamaa zake na nyumba ya baba yake, na aondoke aende katika nchi ambayo Mungu anamwambia atamuonyesha. Kwa nini mtu amezaliwa katika nchi fulani alafu anaambiwa atoke kwenye hiyo nchi aliyozaliwa, anaambiwa aende kwenye nchi nyingine? Ni kwa sababu hii, Mungu alitaka ampeleke Ibrahim katika nchi iliyo sahihi kwake ambayo alimwandalia kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa, kabla ya yeye kutungishwa mimba tumboni mwa mama yake. Mungu alikuwa ameshamwandalia nchi fulani ambayo anapaswa Ibrahim na uzao wake waishi katika hiyo nchi ili apate Mungu kumbariki, apate Mungu kulikuza jina lake, apate kumfanikisha. Na wewe hivyo hivyo, mwana wa Mungu. Nilikwambia siku ya jana kwamba sisi ni wana wa Mungu kwa njia ya imani, yaani tuliomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi ni wana wa Mungu. Kwa vile sisi ni wana wa Mungu, Mungu haruhusu sisi watoto wake tuishi maeneo tu tunayotaka sisi wenyewe, yaani yale tunayojitakia sisi wenyewe kwenye akili zetu, kwenye fahamu zetu na tamaa zetu ama hisia zetu. Yamkini unaenda mkoa fulani ama wilaya fulani ama nchi fulani, unakaa pale unafurahia kulingana na mazingira yalivyo pale. Mungu hataki ukaishi wewe kwenye eneo tu ambalo wewe yamkini unalitamani unalifurahia tu. Mungu anataka ukaishi mahali pale ambapo amepachagua yeye mwenyewe, sio wewe unavyotaka, bali yeye anavyotaka. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitajuaje kwamba hili eneo tunaenda kujifunza kitu hiki kwamba nitajuaje hili eneo Mungu hajanipa niweze kuishi hapa na nipate kufanikiwa? Nitajuaje? Nitaelewaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitajua kwa namna hii. Jana najua somo hili limetoka na nilikwambia somo hili limetoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya pili. Kumbukumbu la Torati sura ya pili yote. Nilikwambia usome wewe mwenyewe kwa wakati wako, ufuatilie, naamini utaelewa kuna vitu vingi vya kujifunza katika Kumbukumbu la Torati sura ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitaelewa kwa namna hii katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati sura ya pili mstari ule wa 5, kuna kitu Mungu anamwambia Musa awaambie wana wa Israeli juu ya nchi zile ambazo anawaambia Mungu, anawaambia Musa, anamwambia na wana wa Israeli wapite katika zile nchi zile tatu, nchi ya Wamoabi, nchi ya Waamoni na nchi ya Seiri. Anaambiwa kwamba nchi zile apite, kwa maana Mungu hajampa apate kumiliki katika zile nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambiwa ya kwamba kwenye mstari ule wa 5, anaambiwa ya kwamba Musa anaambiwa ya kwamba msitete nao, kwa maana sitawapa katika nchi yao kamwe hata kiasi cha kukanyaga wayo wa mguu, kwa kuwa nimempa Esau milima ya Seiri kuwa miliki yake. Anaambiwa Musa kwamba sitawapa katika zile nchi kukanyaga wayo wa mguu. Anamaanisha nini? Sitawapa katika nchi zile kukanyaga wayo wa mguu. Anamaanisha kitu gani? Anachomaanisha Mungu anamaanisha ni hiki kwamba katika zile nchi siwezi kuruhusu baraka zangu kwenu, siwezi kuwaruhusu mmiliki chochote katika zile nchi nilizowaambia kupita mahali pale. Sitaruhusu mpate kitu chochote kwenye hizo nchi. Sitaruhusu. Mungu anamaanisha hivyo. Maana yake sitawapa kukanyaga wayo wa miguu yenu. Maana yake ameshasema katika kitabu cha Yoshua, alimwambia Yoshua, Mungu anamwambia wakati ule Musa amekufa mtumishi wake, anamwambia aende na wana wa Israeli awavushe, aende nao katika nchi ya Kanaani. Anamwambia kila mahali zitakapokanyaga nyayo zenu za miguu nimewapa kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Maana yake anamaanisha Mungu anaposema kwamba sitawapa hapa katika hii Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari ule wa 5, anapowaambia wana wa Israeli na Musa kiongozi wao, anamwambia kwamba sitawapa wayo wa miguu yenu kukanyaga. Maana yake anamaanisha sitaruhusu kumiliki katika ile nchi kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naamini unapata kunielewa. Maana yake ni hii kwamba kuelewa kwamba nchi hii sijapewa ruhusa ya kuishi katika hii nchi, kuelewa ya kwamba katika mkoa huu sijapewa kuishi na kustawi na kumiliki na kutawala na kufanikiwa na kubarikiwa, kuelewa ya kwamba kwenye hii wilaya sijapewa kuishi na kustawi na kutawala na kubarikiwa na Mungu na kupata mafanikio makubwa, kuelewa ya kwamba katika kata hii ama mtaa ama kijiji hiki sijapewa ruhusa na Mungu ya kukaa hapa na kumiliki na kutawala na kufanikiwa. Nitaelewa kwa namna hii kwamba ninapoishi katika hiyo nchi, ninapoishi katika huo mkoa, ninapoishi katika hiyo wilaya, katika hiyo kata, katika kijiji hicho, katika eneo hilo, ninapoishi kwenye hilo eneo siwezi kufanikiwa chochote, siwezi kumiliki chochote. Ninapoona dalili hizo, ukiona dalili hizo, unaishi kwenye nchi fulani, unaishi kwenye mkoa fulani, unaishi kwenye wilaya fulani, unaishi kwenye kata fulani, mtaa fulani, kijiji fulani, unaishi katika hilo eneo, hauwezi kumiliki chochote, huwezi kufanikiwa chochote unachoweza kukifanya, uelewe hapo Mungu hajakupa wewe kukaa na kumiliki na kutawala na kustawi na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Elewa dalili hizo zinakupa kuelewa kwamba hapo sio mahali pako ambapo Mungu amepanga wewe uishi na kumiliki na kutawala na kufanikiwa na kustawi. Wewe kuna eneo lako sehemu nyingine ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili somo linatafasiri pia kitu hiki kwamba unafanya kazi yoyote, unafanya kazi na inawezekana unalipwa mshahara kabisa. Ikifika wakati wake unapewa mshahara, wakati ukifika unapewa mshahara wako. Lakini pamoja na kwamba unapokea mshahara, lakini hufanikiwi kitu chochote kupitia hiyo kazi unayoifanya. Elewa hiyo kazi hajakupa Mungu uifanye wewe. Mungu amekuandalia ufanye kazi nyingine, sio hiyo. Hizo ni dalili za kukufahamisha ya kwamba Mungu hajakupa hiyo kazi. Na hata unapokaa eneo unaona kabisa kwamba haufanikiwi chochote, hakuna kitu chochote unachopata katika lile eneo. Yaani chochote ukianzisha kinakufa. Chochote tu ukianza kufuga mifugo, mifugo yote kwa heri inakufa. Ukinunua ka kiwanja, baada ya muda fulani unaona unashtakiwa ama unaona matatizo, unauza kiwanja, unauza hiki. Ukianzisha sijui biashara, unaibiwa kila kitu. Ukianzisha jambo fulani unaona linakwama. Maana yake lengo Mungu hataki umiliki pale. Yaani amesema sitawapa wayo wa mguu wenu kukanyaga pale, yaani kumiliki chochote. Kwa hiyo maana yake, na ndio maana unaona kila unachokianzisha, kile unachotaka kufanya hakiwezi kwenda. Ili nini? Lengo la Mungu usiweze kumiliki ardhi ile, usiweze kununua mahali pale. Unajenga nyumba, lakini baada ya muda matatizo yanainuka, nyumba unauza, kila kitu kwa heri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe mfano. Mfano labda ni huu utaelewa. Mfano ni huu nikupe ili uweze kuelewa. Unaweza ukawa mahali fulani ama popote tu, ama ulipozaliwa wewe. Pale ulipozaliwa wewe, wakati umekuwa ukaanza kujitafuta, ukaanza kujichonga, baada ya muda unaanza kuona unamiliki mbuzi, unafuga mbuzi, unafuga kondoo, unafuga ng'ombe, unanunua na kiwanja. Halafu baada ya muda unaingiwa na mawazo haya ya kuhama pale, unaenda eneo jingine. Utakapofika kwenye lile eneo jingine, umeuza huku kila kitu, ama umeenda na mifugo afu umeuza kiwanja, umeuza nini, unaenda kule, unafika kule mifugo yako yote inakufa, na kule unakaa miaka kibao ama miezi kadhaa, hauwezi kumiliki chochote, unakosa mpaka hela ya kula. Elewa maana yake kwamba lile eneo ulilotoka ulikuwa umepata vitu, ulikuwa umepata mifugo, ulikuwa umeweza kununua kiwanja, ukaweza kuanzisha na kujenga kamsingi. Elewa huko ndiko Mungu ameruhusu wewe uishi katika hilo eneo. Ameruhusu Mungu uishi kule, kwa maana pale katika hiyo nchi, katika eneo lile amekupa wewe umiliki pale, utawale. Ukumbuke alimwahidi Ibrahim kwamba atalitukuza jina lake, jina lake atalikuza, atambariki, atamuongeza, atambariki na taifa lake, atamuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kule Mungu alikuinua. Sasa mbona umeenda kule kila kitu kimeharibika, kila kitu kimeondoka. Ulikuwa na kitu, ulikuwa vizuri kabisa, kila kitu kimeondoka. Na hisi umeshaona na ninaelewa umeshaanza kupata uelewa. Angalia hata kwa marafiki, angalia hata kwa jamaa na ndugu, angalia hata kwa jamaa zako tu. Mtu unamuona amefika katika kijiji unachoishi ama wilaya unayoishi ama mkoa unaoishi ama nchi unayoishi, anafika yuko vizuri kabisa, lakini baada ya muda matatizo yanakuwa lukuki juu yake, mikosi, balaa, kuna kila kitu ya aina ya matatizo juu ya maisha yake. Usifikirie tu kwamba ni majaribu, hamna. Wakati mwingine Mungu huwa anakataa kwamba wewe sijataka mimi uje uishi hapa, mimi nataka uishi sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama wewe mwenyewe unakuwa mahali fulani, lakini kile unapofanya chochote hakiwezi kwenda, chochote unachofanya hakiwezi kwenda. Sikiliza, kuna mahali Mungu ameandaa kwa ajili yako ili kulikuza jina lako, ili kukubariki, ili kukuinua, ili kukufanikisha. Maana yake unapaswa umsikilize vizuri, Unapaswa umsikilize unapokuwa unaomba, umsikilize Mungu anasema nini. Msikilize kupitia ndoto anasema nini. Anaweza kukupa dalili hizi kwa njia ya ndoto. Anaweza kuwa anakufunulia maeneo mazuri kwenye ndoto, anakuonyesha yale maeneo, na yale maeneo anakuonyesha unakuwa una miliki zako katika hayo maeneo. Uelewe Mungu hapo anasema na wewe kwa njia ya ndoto. Anakuonyesha sehemu unamiliki mashamba yaliyostawi sana. Kwenye ndoto unaona uko sehemu fulani. Kwenye hiyo sehemu anakuonyesha umemiliki ng'ombe, unafuga ng'ombe, kondoo, mbuzi. Anakuonyesha una biashara fulani na inaendelea vizuri sana katika hayo maeneo. Anakuonyesha uko nchi fulani unafanya biashara ama umeajiriwa kazini, unafanya vizuri na umestawi. Anakuonyesha umestawi sana katika ndoto. Uelewe Mungu anataka kwenye hilo eneo utoke, na unatakiwa utafakari wakati huo, je, unapitia wakati gani? Uelewe kabisa ukiwa unapitia wakati mgumu, kila kitu hakiendi, elewa Mungu anataka utoke kwenye hilo eneo uende kwenye eneo ambalo amekuandalia, amelikusudia tangu ya misingi ya ulimwengu kuumbwa. Anataka uende kule ukapate kustawi na kumiliki na kutawala. Maana ameahidi kwamba kila mahali mtakapokanyaga nyayo zenu nimewapa kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitajuaje, jambo la tatu, nitajuaje kwamba eneo hili Mungu amenipa? Nitajuaje kwamba eneo hili Mungu amenipa kumiliki na kutawala? Nitajuaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitajua kwa dalili hizi, kwa kuziona dalili hizi. Unapoona dalili hizi uelewe kwamba Mungu amekupa hilo eneo umiliki na kutawala. Dalili ya kwanza unapoiona hii, dalili ya kwanza ni hii: eneo ambalo Mungu amekupa kumiliki na kutawala, kwanza utakuwa unapata fedha, alafu unakuwa na ufahamu wa kwamba ufanye nini, na unapofanya kinafanikiwa. Utapata fedha, utasikia ndani yako ninunue kiwanja. Utasikia ndani mwako nijenge hiki kiwanja nilichokuwa nimenunua, nijenge nyumba. Utasikia ndani mwako nianzishe biashara, nianzishe kufuga, unaanza kufuga mifugo. Nianzishe mradi yamkini wa kilimo, unaanzisha mradi wa kilimo. Nianzishe mradi wa yamkini wa kujenga nyumba za kupangisha, unaanzisha huo mradi na unaona unaenda huo mradi. Na unapoanzisha kitu chochote kile utakapotia mkono wako, utaona kinastawi, utaona kinaendelea, utaona unakimiliki wewe na utaona unakitawala wewe, sio shetani akitawala hicho kitu unachoanzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini dalili nyingine ya pili, kile utakachokuwa unaanzisha utaona kinaenda, kinafanikiwa. Lakini dalili ya pili utakayoiona, utakuwa unaona vita ni kubwa sana. Vita utakayoiona ni kubwa sana kwenye hilo eneo kwa kile unachoanzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ukumbuke kitu hiki, nilikuwa sijakumalizia kule kwamba utajuaje kwamba hili eneo Mungu hajakupa. Kwamba eneo ambalo Mungu hajakupa ukae, umiliki, usawi, ufanikiwe. Kila unapoanzisha kitu chochote kile, huwa hakina upinzani wowote, huwa hakuna vita. Unaanzisha kitu, unaanzisha biashara, unaanza kufanya biashara, haina vita. Unaanzisha mradi wowote, hauna vita. Lakini pamoja na kwamba hauna vita yoyote, huo mradi utakufa. Utafunga hilo duka. Umeanzisha kuuza duka, biashara yoyote utafunga, itakufa. Na haina upinzani wowote, lakini itakufa. Itakufa kwa namna gani? Utakuwa unashtukia tu mtaji unaisha wenyewe, mtaji unaisha tu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa siku, kwa heri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajataka ukae pale, lakini mahali alipotaka Mungu ukae, utakuwa unaanzisha chochote, utaona vita kubwa sana inainuka juu yako, na hiyo vita inapoinuka juu yako haitakushinda wewe, bali utaishinda wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaishinda hiyo vita na utaona unaongezeka siku kwa siku. Wanainua vita juu ya kile unachoanzisha, lakini Mungu anakushindia. Unaona unaenda mbele, unaona unasogea kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona Mungu anakufanikisha, wanafanya hili, wanafanya hili, lakini wewe unaona unasogea, unaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Mahali hapo Mungu amekupa kumiliki na kutawala. Kwa unatakiwa ufunguke ufahamu wako, ufumbue macho yako, upate kuyaona haya ya rohoni tunayojifunza. Kwa nini? Katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 2 na ule mstari ule wa 24, anaambiwa Musa sasa kwenye eneo ambalo walifika sasa, ambalo ndo la kwanza wao kumiliki na kutawala na kustawi.
katika ng'ambo ya pili ya Yordani. Anaambiwa Musa hivi, walipokaribia lile eneo wamefika, anaambiwa hivi na wana wa Israeli, ondokeni mshike safari yenu, mvuke bonde la Arnon. Tazama, nimemtia Sihoni Muamori mfalme wa Heshbon mkononi mwako na nchi yake, anzeni kumiliki, mshindane naye katika mapigano. Anaambiwa Musa na wana wa Israeli kwamba wainuke sasa, waende waingie katika ile ng'ambo ya pili ya Yordani. Anaambiwa kuna mfalme unaenda kukutana naye, lakini anzeni kupigana naye katika mapigano ili mmiliki mahali pale. Kwa mahali ambapo Mungu amekupa kwenda kumiliki, kuna vita, kuna mashindano. Lazima uelewe hicho kitu kwamba mahali kama Mungu amekupa kumiliki kuna vita. Kwa hiyo unapoona vita na unaona kabisa kile unachokifanya unachotia mkono wako kinastawi, kinaongezeka, kinaenda, na unaona vita inaongezeka, ongeza maombi, ongeza maombi, kwa sababu mahali hapo ndipo Mungu amekupa wewe umiliki na kupatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki katika hiki kipande. Naomba Mungu akusaidie, tuendelee pamoja siku ya kesho tukipata neema, tuende pamoja. Naamini kuna vitu utajifunza vingi sana. Leo tumefika hatua ya tatu, ya pili na ya tatu. Ya pili ni kwamba nitajuaje mahali hapa Mungu hajanipa kupamiliki. Ya tatu ni ninawezaje kujua kwamba hapa Mungu ndo amenipa kumiliki. Tumejifunza, umepaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Endelea kuwa pamoja nami. Bado nakujengea ufahamu juu ya hili somo, ili tunapoenda kuviona vizuizi na tukimaliza kuviona vizuizi tujifunze namna gani tunaweza kuondoa hivyo vizuizi katika hilo eneo ambalo Bwana ametupa tumiliki na kustawi na kufanikiwa. Barikiwe na Bwana. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mwanao huyu. Naomba umsaidie kuelewa huu ujumbe. Naomba umsaidie kuweza kufuatilia hili somo. Mtie nguvu, mwezeshe kuelewa mambo haya tunayojifunza na kufanyia kazi katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Mungu akubariki sana.